Mtazamaji wa Mapi African Channel, leo nitakwenda kuzungumza kidogo kuhusu, shut up. Alright, kuhusu hawa kuku wa kienyeji, na nitakwenda kuzungumza kuhusu, sitazungumza kuhusu chakula kwa sababu hawa huwa wanakula tu nje mara nyingi, na tunawafungulia wanajiokotea nje, kwa unakuta nyama yao hata mayai yao yako na ile best quality. Hapo nyuma kuna wakati tukiwa tumeotesha vitu mgombani, inabidi wewe kuku wewe ameona kucha anataka kudonoa kucha. Sasa tukiwa tumeotesha vitu migombani huwa ni msimu ambao hatuwezi kuwafungulia hawa nje. Kwa hiyo ni either kununua chakula au kile chakula ambacho tunakula sisi halafu tunakuwa tunabakisha, basi ndio tunawapa hawa. Sasa kwenye chakula sitaenda sana kwa sababu ni wanakula tu huku chini, unawafungulia kama ni wakati kuna mazao, maharage, makunde ama mahindi yale madogo ndo yanaota, hatuwezi kuwafungulia kwa sababu ukiwafungulia wanakwenda wanaharibu. Lakini hawa pia wakitafuta vyakula vyao kwenye migomba hivi, kama kuna mbolea huwa wanaitoa ile mbolea, kwa hiyo inakuwa ina disadvantage fulani, lakini faida yake ni kwamba unapata nyama nzuri, unapata pia mayai ambayo yana nutrients za kutosha na yana ile, watu wanapenda kuangalia ile njano ile inakuwa ya kutosha kabisa. Sasa leo nitakwenda tuende kwenye swala la umri. Hawa ndege hawa huwa wanaishi muda gani, kwa miaka mingapi? Na ukitaka kumchinja labda unatakiwa uangalie nini? Let's say kuna vitu unatakiwa kukadiria. Kwa hiyo leo wacha tukaeleze hayo. Kwanza napenda kuanza kwa kukupa record ambayo labda iliwahi kuwekwa na kuku ambaye aliishi miaka mingi. Kuku ambaye alipata kuishi miaka mingi zaidi duniani, ambaye yuko kwenye ile Guinness World Records ile, aliishi miaka zaidi ya 20, ambayo ni abnormal kidogo. Aliishi miaka zaidi ya 20. Tulia, tulia, tulia. Aliishi kwa miaka zaidi ya 20. Na huyo alitunzwa katika mazingira fulani ya tofauti ambayo ni special kidogo, ndo akaweza kufika huo umri wa miaka zaidi ya 20 ambao ni mkubwa sana. Lakini kikawaida hawa kuku kama hawa wa kienyeji hivi tunaofuga huku, lifespan yao, life expectancy yao mara nyingi ni miaka kuanzia 3 mpaka 6 7 hapo, kati ya miaka 3 mpaka 6 au 7 hapo tuseme, ndio wastani wa maisha ya hawa kuku, which means anapofikisha miaka kuanzia 3 hivi, unaweza ukaanza kufikiria kumchinja kwa ajili ya kula nyama, ili usije ukasubiri, kwa sababu kuanzia miaka 3 kuendelea, of course kulingana na matunzo pia anayopata, lakini kuanzia miaka 3 kwenda mbele, huwa afya yake pia inakuwa inaanza ku dorora kiasi fulani. Sio kudorora, yani kwamba haongezeki tena to that extent, kwa maana ya kuongezeka ukubwa, umbo na nini. Badala yake anakuwa yuko either yuko tu pale pale au anapungua na anakuwa weak. Kama ni jogoo kama huyu ambaye alikuwa labda mkali mkali, alikuwa shupavu na nini, akifika umri kidogo makeke makeke yale yanaanza kupungua, kwa unakuta anakuwa tu anachoka choka, akienda 4 5 ndo kabisa. Kwa hiyo by that age ndo kama hutaki kumla, unataka kumuuza, labda kuna mtu anataka mboga ya kuku, ndo wakati huo unaweza ukamuuza ili wengine wakachinje. Kama wewe mwenyewe unataka kula, unatakiwa unamla wakati huo. Sasa hiyo ni miaka ambayo ni ya Unaweza kusema umeipiga tu kisayansi, lakini kuna vitu vingine ambavyo unaweza kuviangalia ambavyo vitakupa indication kwamba huyu tayari ameshafikia umri anataka kuchinjwa. Kienyeji kwa sisi hapa kiasili, kwa miaka yote ambayo nafahamu, sababu hao kuku nilikuwa nikifuga kwa miaka mingi tokea niko mdogo kabisa shule ya msingi. Amkan shule ya msingi, sekondari na kuendelea mpaka sasa naendelea na huu ufugaji wa kuku wa kienyeji kwa scale ile ya kawaida ya nyumbani tu, sio kwa maana ya kwa ajili ya strictly wengi kwa ajili ya biashara, sababu pia maeneo hayatoshi. So namna ambavyo tulikuwa tunaangalia, tulikuwa hatuna time na kuangalia miaka sijui mitatu au sita au mingapi au mingapi. Tulichokuwa tunakifanya sisi, tunaangalia kuna vitu viwili. Cha pili kinashangaza sana, kwa hiyo tulia hapa upate kusikia hicho cha pili ambacho kimekaa I don't know, lakini cha kwanza ni physical tu. Unaangalia hizi kucha, kuna ukucha mmoja, unaona kucha kwenye miguu yake anavyo, tunaweza tukavita vidole labda hivi vitano kama kawaida. Tulia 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 tulia, ana nguvu sio kawaida huyu. Sasa kuna hichi kimoja ambacho kinakuwa kiko juu, hiki cha mwisho kabisa kinakuwa kiko juu ya mguu, yani hakigusi chini kwanza kama hivi vingine, kinakuwa kimerudi nyuma au kimeenda upande hivi, kuwa kinakuwa kimekuwa kikubwa sana. Huu kucha wake actually sio kidole, ni kama ukucha tu. Hivi vingine ndio vinaonekana kabisa ni vidole dole fulani hivi, lakini hichi cha juu huku hichi ni ukucha mrefu sana. Kwa hiyo ukianza kuona huu ukucha umerefuka kiasi kwamba hadi umeanza kupinda huku mwishoni. Tulikuwa tunakadiria kwa maana inategemea alivyokuwa mdogo alikuwaje. Anavyozidi kukua unaona kabisa huu ukucha umefika stage ambayo ni mkubwa kweli kweli hadi umeshapinda huku. Unajua kabisa huyo kuku huyo especially kwa jogoo ni wakati wake, ameshakomaa sasa. Kwa hiyo sijasema kwamba huyu nakwenda kumchinja au vipi, lakini kwa kuangalia tu huu kucha huu inamaanisha kwamba huyu ameshakomaa. Dwamba lile mikuwa kwa lugha ya Kichaga cha hapa, dwamba ile mikuwa lile mivalesh kama lekumba. Kwa hiyo ukiangalia hivi alafu ukadiria na miaka ambayo labda alizaliwa ukajaribu kuhesabu, unakuta kwamba kama una hamu ya supu ya kuku unabidi unaanza kumconsider huyu. Yes, kwa kuangalia hizi kucha hizi na mwingine huu hapo, yani sogea kidogo, ona kucha huu kucha huu ni mrefu hapa, naweza nikakadiria ni kama sentimita 3 4 hivi, zinaelekea 3.5 au 4, wakati kakiwa kadogo au akiwa normal inakuwa sentimita 1.5 2 hapo, na kanaendelea kuota hivyo mdogo mdogo. Kwa ukiwa mkubwa sana inabidi uanze kufikiria kumchinja huyo kuku. Na pia huwa inakuwa kwa jogoo ambao ni wakorofi, inakuwa wakati mwingine ni ngumu sana kumshika, kwa sababu yani kama hujazoea anaweza kukujeruhi vibaya sana kwa kutumia hizi kucha hizi. Anaweza kukujeruhi vibaya kwa kutumia hizo kucha. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunaviangalia. Hicho ni kitu cha kwanza actually, ni kusema kuna vitu viwili. Vitu viwili sasa ambavyo ndio vimesababisha vitu viwili ambacho hichi cha pili ndio kimenisababisha nikafanya hii makala. Ni huyu amekionyesha jana na juzi. Anakuwa anawika usiku, imefika saa 2, saa 1:30 usiku anaanza kuwika. Unajua huyu ashachoka kazi, huyu ashaanza anachanganya mafaili. Kwa huku gamba nguku yalaukiwa.
Inakuwa ni kuku imechanganyikiwa au whatever. Sasa akianza kuwika hivyo, manake sisi automatically tunajua huyu jogoo huyu ni wa kuchinja. Unawikaje usiku saa 2 au saa 1:30? Kwa hiyo tunajua wewe kuku unatakiwa unadai kisu hapo au tukuuze watu wakakule. Yaani actually akishaanza kuwika huyu hata sio wa mtu kwenda kufuga. Huyu anatakiwa aliwe, ambayo huyu amefanya hivyo. Kwa hiyo sijasema kama tunataka kumchinja, ila awe makini sana. Yani ajaribu kuwa kwenda na wakati. Naona kwa mfano saa hizi ni asubuhi. Wakiwika hivi asubuhi it's fine. Wakiwika saa 5 zinapo it's fine. Saa 8 sijui saa ngapi sawa. Lakini anavyokuja kuwika saa 1:30 usiku au saa 2 au saa 3, nafikiri alikwenda mpaka saa around saa 3 saa 4 pia akawika. Hi, unashtuka saa 5 kuku anawika. Hi, hiyo sasa yani kwa zamani ilikuwa upotezi muda, yani ukiamka asubuhi unamla, ukiamka asubuhi ni anakula kisu. Anakula kisu, unapiga maji ya moto hapo ananyofolewa. Kwa hiyo bwana mkubwa, be careful, be careful, sawa? Kuwa makini sana ndugu yangu. Sorry, sio ndugu yangu, my kuku wangu. Kuwa makini sana kuku wangu. Sawa sawa? Unaona hizi kucha zitakuponza hizi, na hii tabia yako ya kuwika usiku kuna namna inaweza kukuponza. Kwa hiyo ndio hivyo. Na unaweza kaona nilipokuwa nimemshika tu hapa tayari kishanichania shati langu na huo ukucha huo hapa shachana hapa na ukucha akiwa anaruka hivi. Huo ukucha huwa ni mkali sana, kwa hiyo ukijichanganya pia ukakaa vibaya akakukwarua nao inakuwa ni issue. Huyu nimembeba hivi kwa sababu huwa sio msumbufu sana most of the times, lakini kwa wale kuku ambao ni wasumbufu sumbufu hivi ingepaswa nimfunge miguu hiyo, lakini huyu najua sio msumbufu sumbufu sana. Anasumbua kwa sababu ni jogoo, lakini sio kivile. Kwa hiyo that's it for now. Hakikisha una subscribe katika channel hii ya Mapi African Channel kwa ajili ya content nyingine nyingi zaidi kama hii ambazo tutakuwa tunakuletea hapa katika hii channel ya Mapi African Channel YouTube. Ni content ambazo ni educative kwa mambo yetu haya ya Kiafrika ambayo huwezi kuyapata mara nyingi kwenye sehemu nyingine yoyote ile. Kuhakikisha una subscribe, ukiwa na comment pia tuandikie sehemu hiyo ya comment, na unapokuwa na swali tuandikie hapo hapo kwenye hiyo comment section, maoni, ushauri, whatever, tuandikie hapo, na bonyeza pia alama ya kengele ili uweze kupata notification pale ambapo tunaweka makala katika channel hii ya channel hii ya Mapi African Channel. Ile ya PDK Generation ile ni kwa ajili ya mambo ya afya. Hii ni kwa ajili ya mambo yetu ya Kiafrika from the natural world ambako kuna vitu organic. Ukitaka pia kuku kama huyu organic utatuambia, alafu tutaona kama tunawakuuza sasa hivi, tutakuuzia. Kama hatuna itabidi usubiri au utakuelekeza pa kupata hawa ambao ni organic. Yes, na nyama yake ni tamu. Bye bye. Kwa hiyo nimrudishe bandani huyu, namrudisha bandani. Sasa awe makini sana.